Neymar Junior dos Santos ni moja kati ya majina ambayo yanatajwa kama talents bora za muda wote katika nchi ya Brazil. Of course, Brazil inawezekana karibia kila mchezaji na talent, lakini jina la Neymar ni moja kati ya vile vizazi vya mwishoni mwishoni vya Brazil ambavyo tumevishuhudia sisi ambavyo vina vipaji vya hali ya juu. Okay, inawezekana isiyo story. Nataka nikwambie kwa nini jamaa alichagua kujiunga na FC Barcelona badala ya Real Madrid. Sawa eh? Sababu sio kubwa sana, na kwa mujibu wa wakala wake wa kipindi hicho ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Wanya Ribeiro, akiwa anazungumza na chombo cha habari cha UOL Esporte, alizungumza akasema kwamba zilitokea ofa kutoka Chelsea na Real Madrid kwenda kwa timu ya Santos. Kwa wale ambao wanakumbuka 2011, 2012 Chelsea walimuhitaji sana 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 Neymar, lakini 2012 13 hapa Real Madrid pia wakamuhitaji sana Neymar, lakini Barcelona wakatuma ofa yao kipindi cha 2013 14, ilikuwa ni majira ya sama. Kiuchumi ilikuwa ni ofa nzuri kwa Santos, sawa bwana, lakini pia ilikuwa ni nzuri pia kwa mchezaji mwenyewe. So alichoamua yeye dogo ni kujiunga na Barcelona kwa sababu ilikuwa ni timu ya ndoto zake, na inatajwa kwamba Lionel Messi alizungumza na Neymar. Kama utakumbuka, Messi alikutana na Neymar msimu wa 2011-12 kwenye fainali ya Club World Cup. Kama mtakumbuka, Barcelona wanacheza na timu ya Santos. Barcelona akashinda 4-0, Messi akishaini vizuri kabisa. Ni moja kati ya inatajwa kwamba mazoea yao na ushikaji wao ulianzia kipindi kile, mazungumzo yake na Messi yakaanza kukua. Before hapo kuaga na ule ushikaji kabisa, lakini baada ya kukutana Barcelona na Santos, pengine ushikaji ndio ukawepo. Sasa Madrid ni kitu ambacho kiliwauma sana kwa sababu walimkosa mchezaji ambaye wanaamini ni Galactico to the extent. Madrid walikuwa na sera ya kusajili mastaa. Kwa performance ambayo alionyesha Neymar dos Santos akiwa na Santos, of course ilikuwa ni performance kubwa kabisa kwa umri wake, na kwa kipindi kile Madrid walikuwa wanaona kabisa huyu ana sweet kwenye team, akiwepo yeye, Cristiano Ronaldo, Karim Benzema na mastaa wengine. Wow, Madrid ingekuwa noma sana, lakini wakamkosa. Sasa wamekuja kulipiza kisasi kirahisi sana kwa Barcelona. Kwa sababu gani? Walimkosa Neymar, of course, imepita misimu, imepita miaka. Mwaka 2022 Xavi Hernandez ni mmoja kati ya watu ambao waliona jina la Endrick Felipe. Huyu ni star ambaye Madrid wamemsajili kutokea Palmeiras, kama mtakumbuka, kwa kiasi ambacho kinafikia euro milioni 70 za Ulaya, jumlisha zile bonus. Barcelona kupitia Xavi walimuona mapema kabisa Endrick na akasema alishawahi kuzungumza na baba yake mzazi, sawa eh? Lakini pia akazungumza na mchezaji direct na akasema sisi tunahitaji talent, ana mabao kwenye miguu yake, ana uwezo wa kupiga chenga na ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza utofauti. Kwa hiyo Xavi ni mmoja kati ya watu wa mapema sana kumuona bwana Endrick Felipe. Kwa sababu gani sasa walishindwa kumsajili Endrick? Ni swala zima la kifedha. Unajua Barcelona sasa hivi kwenye ile crisis kubwa sana ya pesa. Sasa Madrid wakatumia mwanya huo huo, ukiachana na Xavi ambaye alimuona mchezaji, Chelsea ni moja kati ya timu ambazo pia zilimuona bwana Endrick Felipe, lakini wao walikuwa kama wanachenga chenga hivi. So Madrid wakasema okay, hii ndio nafasi sasa ya kumchapa FC Barcelona. Kwa hiyo Madrid wakasajili na mwisho wa siku atajiunga na timu mwezi June au dirisha kubwa la usajili majira ya kiangazi. Barcelona baada ya hapo basi Barcelona wenyewe wakasema okay, sio issue sana, tuende katika upande wa pili ambao kuna star mwingine wa Kibrazil ambaye ni Vitor Roque ambaye alikuwa anacheza timu ya Atletico Paranaense na wakamsajili. Lakini target ya kwanza kabisa ya Xavi ilikuwa ni Endrick Felipe. Kilichowashinda ni pesa. Madrid wanayo pesa. Fuatilia hata usajili ambao Barcelona walikuwa wamerecommend kwa Arda Güler kutokea timu ya Fenerbahce. Barcelona ndio walimhitaji wa kwanza kabisa, lakini kilichotokea ni kwamba Madrid walimsajili kwa sababu gani? Kwa sababu Madrid waliweka pesa mezani. Yani Barcelona wao walishindwa kufikia kile ambacho Fenerbahce walikuwa wanakitaka, yani maokoto, lakini Madrid maokoto yapo, so wakasema okay, je, tuwaoneshe tena Barcelona namna gani ya kufanya biashara. Kwa hiyo Arda Güler ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanapaswa kusaini Barcelona, lakini Madrid wakalipiza. Kwa hiyo kisasi ndivyo ambavyo kililipwa na Don Florentino Perez, au sio bana? Kumkosa Neymar akasema okay, ni sawa, utafika muda tu, na muda ukafika. Mimi naitwa Rich Kiza, nipate Instagram kwa jina la Rich Kiza 10, Kiza nye Z2 itakuwa imekaa vizuri. SnS kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Simulizi na Sauti inakuwa unyama zaidi, right?
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.